Yes, hii story bana inasema kwamba mjane aolewa na wanaume watatu kwa pamoja akiwemo shemeji yake. Sasa hii story ni ya mwanamke huyo aliyefiwa na mumewe ameamua kushangaza umma baada ya kuolewa na wanaume watatu ambao anaishi nao wote nyumba moja bila matatizo. Mmoja ya hao waume ni shemeji yake. Sasa ukistaajabu ya Musa bana utaona ya Firauni. Nelie kutoka Nigeria ameitoa ile dhana ya mwanaume kuoa wake wengi, bali mwanamke pia ana uwezo wa kuolewa na wanaume wengi baada ya kuolewa na wanaume watatu. Jimmy Hassan na Dani ndio wanaume wapya wa Nelly na wameamua kuwa marafiki baada ya kumuona na kuishi naye kwa pamoja. Kati ya wanaume hao Hassan ni ndugu wa marehemu na marehemu mume wake ambaye alibahatika kuzaa naye watoto wawili. Mume wa Nelly alifariki dunia kwa ajali ya gari. Hata hivyo, mdogo wake huyo alikuwa akiishi nyumbani hapo kama mwanafamilia. Baadaye alimpata mume wake wa pili na watatu pia katika nyakati tofauti, na ambao wote wanaishi nyumba moja, na amesema anawahudumia wote na pia imani kwamba hatamwacha. Nelly ambaye anafanya biashara ya kuuza magari amesema, naitwa Nelly na mimi ndiye nimeweka rekodi katika kijiji hiki nikiwa na wanaume watatu. Nimeishi na wanaume hawa watatu kama waume wangu kwa miaka 3. Nilikuwa na mume ambaye tulikuwa pamoja kwa miaka 8 ambaye alikufa katika ajali ya gari. Amesema hivyo. Anasema pia kwamba baada ya kufariki niliachwa na kaka yake Hassan na tuliendelea kuishi nyumba moja kama ilivyokuwa kabla ya marehemu mume wangu kufariki. Hata hivyo alinionyesha upendo wa mwishowe na mwishowe nikampenda, aliambia Afrimax English hivyo. Akizungumzia Dani amesema alikuwa amemaliza tu elimu yake na kuwa amepata ajira alipokutana naye. Alimuonyesha upendo na kumpeleka nyumbani kwake ambapo wanaume wengine wawili walimkaribisha. Nelly alimpata Jimmy akiwa ameketi pekee yake huku akionekana akiwa mpweke, kisha alimuomba wazungumze kwani aliona kama mtu mwenye mawazo mengi. Anasema kwamba nilihitaji mtu wa kunifariji na kuniambia maneno mazuri na pia nilihitaji mtu wa kuzungumza naye. Aliniambia maisha yake. Siku hiyo kila mtu alienda njia yake, lakini tuliendelea kuwa marafiki. Tulikubaliana na historia yetu na ya maisha na kuishi kama mume na mke. Jimmy amesema hivyo. Nelly anajivunia kukidhi mahitaji ya wanaume zake na kujigamba kuwa hawezi kumdanganya kwa sababu anawapenda wote sawa. Kuishi, anasema hivi, kuishi na wanaume watatu kunanifanya nijisikie furaha sana na ninaweza kudhibitisha kuwa wanaume wangu pia wana furaha kwa sasa, kwa sababu wana kila kitu wanachotaka na nina hakika hawatanidanganya kwa sababu naamini ninakidhi mahitaji yao. Amesema hivyo Nile, amesema ni hatari kweli kweli. Ndio hivyo naambiwa kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa huyu mwanamke yeye ameamua kuishi na wanaume watatu. Tumezoea kwamba wanaume ndio wanaoa wake hata zaidi ya 10. Lakini sasa huyu mwanamke bana kutoka huko nchini Nigeria, yeye ameamua kuishi na wanaume watatu, tena wanaishi nao wote nyumba moja kabisa na wanaonyeshana mapenzi ya dhati kabisa. Ni hatari kweli kweli.